Ya, nafikiri tulio wengi tunafahamu kuwa miaka kadhaa nyuma bana, kulikuwa kuna bonge moja la kapo ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana in town. Hapa nazungumzia kapo ya Paula na Rayvanny. Of course tuliona show off nyingi sana, lakini miaka sasa imepita tangu wameachana. So hii ni moja ya video ambayo imetrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara tu Kajala kuweza kumuuliza mwanaye ni mahusiano gani ambayo amedate na mtu mwisho wa siku baada ya kuachana na huyo mtu akaja akajutia sana na akasikitika zaidi why aliweza kudeti na mtu kama huyo. So hili lilikuwa ni moja ya swali la mwanamama Kajala akimuuliza mwanaye Paula, moja ya mahusiano ambayo amewahi yapitia. So na hiki ndicho alichoweza kukijibu mwanaye Paula, moja ya mahusiano ambayo anajutia ni kama hivyo. Lakini kwa hiki alichokuwa amekiongea, baadhi ya watu walihisi ni Rayvanny. Sasa hebu sikiliza hiki alichokuwa ameweza kujibu Paula, alafu na wewe utamention kwenye comment. Je, hapo alikuwa anampiga dongo nani? Lakini wengi wamehisi ni Rayvanny. Haya, hebu tuambie wewe binafsi, unadhani Paula kwa hili swali alilokuwa ameulizwa, japokuwa alificha, hapo unahisi alikuwa amempiga dongo nani? Hebu utashusha komenti yako, angalia na uisikilize hii video. Chao.
Tuambie mtu gani ambaye sisi hatuwahi kumjua umemdate na unajutia?
Yeba.
Ambao wenyewe hamjui.
Yaani ni siri yako mwenyewe. Ya unasema da, hii kitu natamani kuifutaga kichwani hata itoke.
Nende hapo, kulete pochi. Lete pochi.
We, hiyo ya utoi bwana hela.
Madam. Madam. Hii pochi.
Mimi jamani, kuna mtu lakini kumtaja siwezi kwa sababu italeta nini?
Sema ukweli.
Italeta shida.
Italeta shida afu hamna mtu ashai kujua.
Basi tupe historia yake, kwa nini unajuta?
Eh?
Kwa nini unajuta?
Tupe historia yako, kwa nini unajuta? Na kwa nini unashindwa kusema eh?
Kwa sababu
Yaani why unashindwa kusema?
siwezi kusema kwanza kwa sababu anajulikana.
Okay.
Alafu cha pili yani, sijui yani kwa sababu nilikuwa na stress. Kwa that time yeye alikuwa kama kimbilio, lakini ni mshamba, hana hela, yani simpendi yani, najuta.
Zero over zero minus nine.
Yani najuta kabisa. Alikuwa anakaa huko Tabata namfuata ndani ndani, yani najuta.
Ila mwenyewe akisikia anajua.
Mama unamjua. Wewe. Mama na Shoni mnamjua.
Mimi namjua, mimi simjui wewe.
Tabata kule.
Mimi simjui. Mimi simjui.
Yaani niamini hivyo yani.
Lakini mwenyewe akisikia atajua ni yeye.
Atajijua mwenyewe, lakini najuta, najuta mpaka najuta tena. Haya.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa. Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0766636492 au 0693684259. Karibu tukuhudumie.